Karibu Koti Store, kwa majina anaitwa Abu Said Hambe. Leo napenda kushare na nyie jambo moja tu kwa mujibu wa kisheria. Je, kwa mujibu wa sheria, sheria inafahamu ni upi mtoto halali na yupi ni mtoto haramu? Kuna maneno mengi au wengi sana wanazungumza kuwa mtoto akizaliwa nje ya ndoa huyo anakuwa haramu na atambuliki kisheria. Na mtoto akizaliwa ndani ya ndoa anakuwa ni halali na anatambulika kisheria. Sasa je, twende kwa mujibu wa sheria. Sheria zetu inazungumziaje juu ya swala hili? Kwanza kabisa, mtoto ni nani? Nikianza na tafsiri nini maana ya mtoto, ukisoma kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mtoto 2009 imesema mtoto ni yule ambaye mwenye umri chini ya miaka 18, huyo ni mtoto kwa mujibu wa sheria. Sasa je, kwa mujibu wa sheria hiyo na tafsiri hiyo, je, tunaweza tukasema kuna mtoto halali na mtoto haramu? Na sheria inatambua mtoto wote akizaliwa nje ya ndoa anakuwa ni haramu na anapozaliwa ndani anakuwa ni halali. Kwa mujibu wa sheria hapana. Nikianza na sheria zetu au na sheria hii ya mtoto 2009 imesema kuwa chini ya kifungu cha 5 na kifungu kidogo cha pili imesema ni marufuku mtoto kubaguliwa kwa hali yoyote. Hali hiyo inaweza ikawa isiyo ya kidini, kijinsia, rangi, kabila na vyovyote. Yaani mtoto haruhusiwi kubaguliwa. Kwa ajili gani sheria imesema mtoto haruhusiwi kubaguliwa? Ukirifaa ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema watu wote huzaliwa sawa, hakuna mtu atakayezaliwa au anazaliwa zaidi ya mwenzie. Yaani mtu akizaliwa wanakuwa wanazaliwa sawa. Kwa tafsiri nyingine, sheria haijaweka bayana, isipokuwa sheria inatambua watu wote wako sawa, na kama watu wote wako sawa, sheria pia inatambua watoto wote wako sawa dhidi ya sheria au kwenye sheria. Na vile vile nikilifaa au nikirejea kesi ya kuna kesi ya Elizabeth Muhammad dhidi ya Adolf John Magesa. Jaji Mruma alisema ni ngumu na haiwezi kawepo kulingana na sheria zetu kusema kuwa mtoto ni halali au ni mtoto ni haramu. Mtoto au watoto wote wako sawa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria zetu zinawatambua kuwa watoto wote wako sawa kwa mujibu wa sheria na sio vinginevyo. Na ndio maana ukisoma ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya sheria ya mtoto imesema mzazi au mlezi anawajibika kwa mujibu wa sheria kumtunza na kumlea mtoto na kumpatia mahitaji yote muhimu, mfano ya mavazi, malazi na vitu vinginevyo, kumpa elimu na kadhalika. Na iwapo mzazi atashindwa kufanya hivyo, ndio maana pale kuna neno shall. Shall ina maana ni lazima. Na ndio maana mzazi akishindwa kufanya hivyo, basi kwa mujibu wa sheria atakuwa ametenda kosa kwa mujibu wa sheria. Hayo si kwa maneno yangu, bali ukirejea kifungu cha 167 cha sheria kanuni ya adhabu sura namba 16 imesema hivyo kuwa iwapo mzazi au mlezi hatomhudumia mtoto atakuwa ametenda kosa la jinai. Kwa maana hiyo sheria zetu hazitambui au hazitambui ni yupi mtoto halali na yupi ni mtoto haramu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa nje na mtoto atakayezaliwa ndani, kwa mujibu wa tafsiri ya sheria, wote wanachukuliwa sawa, kwa sababu ukisoma kifungu ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema hivyo kuwa watoto wote huzaliwa sawa au watu wote huzaliwa sawa kwa mujibu wa sheria. Asanteni kwa kunisikiliza, ila kujua mengi mengi zaidi endelea kufuatilia Koti Store kwa ajili ya kupata mengi mengi zaidi kuhusiana na sheria. Asanteni. Karibu Koti Store.